Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Gentlemen, niite Mr. Official Lorenzo Mnyama au mtangazaji wa Moz Public TV. Say, Moz Public TV inakwenda kuletea vipindi ambavyo tutakwenda kuenjoy mambo mengi sana. Ukiwa nasi na imani utapata mambo ambayo yanafurahisha sana. Say, hapa tuko na Wasafi Dance, tunataka tuwatambue na tuwajue kwa siku ya leo, labda majina na nini na mambo mengine kadhalika ambao labda hatuyajui. Vipi habari za saizi kaka?
Salama salama.
Ni kwema lakini Mishe zinasemaje?
Ni kwema. Safi kabisa.
Labda ndugu zangu wa Moz Public TV wangetaka kufahamu kwa majina na kukutambua pia.
Okay, mimi naitwa Jojo Secret Fie Boniface ndio jina.
Nini maana ya Jojo Secret Fie ndugu yangu?
Ni jina tu ambalo nimejipatia kwa ajili haswa kwa ajili ya mademu kaza, yani nikitongoza huwa sipendagi niishi na demu mpaka mwisho. Hapana, huwa nikitongoza mwisho utamu kiisha mimi namwacha kabisa. Ndio maana ya Jojo.
Yaani unaila Jojo tamu kisha unaitupa.
Ndio maana yake kabisa.
kabisa Nyamwezi sana ndugu yangu. Labda tukia upande wa pili ndugu yangu, habari za saizi?
Fresh kabisa.
Ni kwema lakini Mishe vipi?
Fresh tu.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina natambulika kama Waridu Maniga. Ndio jina ambalo nafahamika sana mtaani huko.
Mr. Waridu Maniga.
Ya,
Labda CEO wa kundi lenu ni nani?
Ndio mimi hapa.
Ndio wewe.
Ya.
Labda Wasafi Dance ilianzishwa mwaka gani na mpaka sasa ina miaka mingapi?
Wasafi Dance ilianza mwaka wa 2015 mpaka sasa 2024.
Yeah.
Imeanza na watu ila wameisha mpaka sisi tumeikuta iko hapa.
Ndio.
Ya.
Na labda toka Wasafi Dance imeanzishwa na imefikia hapa, ni watu wa design gani ambao wamepitia hapa Wasafi Dance na sasa hivi wapo kwenye makundi mengine na wanafanya vizuri?
Sasa hivi watu ambao wamepita hapo wengi wameacha, ila ambao mpaka sasa hivi bado wanaendelea, yupo Konde, yupo Malvo Boy sasa hivi ashaanza imba, ndo nimemkuta CEO akaniachia mimi hapa.
Yeah.
Ndo hao wawili, wengine wote wamesha staafu wakaacha.
Na labda upande wa pili ndugu yangu, toka umejiunga na Wasafi Dance, labda ni yapi ambao umeona ni mazuri yanakufurahisha hapa Wasafi Dance?
Kuhusu mazuri, kwanza ni watu ambao wana ubunifu. Ni watu ambao wana ubunifu, wanafanya kazi vizuri sana. Ni watu ambao wana malengo ya kitu fulani ambao wanachokifanya. Yeah.
Labda wewe ni ubunifu gani ambao umeuona ushafanyika kabisa kwenye kundi la Wasafi Dance?
Okay, ni watu ambao walijichukulia hatua ya kuchukua dance, yani tofauti na wengine. Maana wengine wamezoea kwenye kazi za kupiga raga, kupiga afro dance, lakini Wasafi Dance wamefanya jukumu la kuchukua hatua ya kupiga roboti. Yani ni wapigaji wa roboti wenyewe kambini, wanachukua new style ambazo wengine hawana yani. Yeah, yani mambo kama hayo hivyo.
Labda hivi tukichukua Wasafi Dance tunaweza tukailinganisha na kundi gani ambayo inaweza ikaendana nayo hapa kambini?
Kwa leo hivi naona hakuna. Hakuna kabisa. Wasafi Dance ni kundi pekee ambalo linaweza likachukua kombe na makombe zaidi na zaidi. Maana ni watu ambao wana ubunifu kushinda watu wote kabisa. Hicho nimeshakiona.
Labda kwa upande wako ndugu yangu Luo, una lipi la kutuambia na tujue sisi watu wa Moz Public TV?
Kuambia kuhusu nini?
Labda Wasafi Dance inafikia ni hatua gani ambapo mshafikia na ni kundi gani ambao unaweza ukasema hawa wapo mbele yetu au hawa kidogo wanakaribia kutufikia?
Ya, tukija hapa kambini kila kundi na ina vipengele vyake.
Ndio.
Tukija kwenye piano, kundi ambayo tunaweza tukasema labda naweza katufikia kidogo ni The Superstar. Lakini zingine hamna. Tukija kwenye raga najua ni si wenyewe. Tukija kwenye snai ni sisi wenyewe, roboti ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo sidhani kama kuna kundi nyingine ambayo inaweza ikapiga hizo staili zote, ni sisi wenyewe hapa camp.
Okay, sasa labda kuna, unajua kwenye masuala ya dancer, madancers ni wengi sana hapa nyumbani kwetu Nyarugusu Camp. Na ni hususan madancer wengi ambao tupo nao hapa, kila dancer anafanya ya kwake. Na kuna Bunagana, Kuna Bunagana dance ambayo siku hizi hivi karibuni imeibuka sana kusikika sana kwenye miziki mingi ambayo imefanyika hapa, au watu lazima tunawaona sana. Na labda ni kwa nini ambao wale watu wanaonekana sana kwenye nyimbo ambazo zinafanyika hapa nyumbani na nyinyi Wasafi Dance si sana kuwaona? Shida labda ni nini?
Wao wanaonekana sana kwa maana ya staili yao. Ndio maana nimekuambia kuna staili nyingi hapa camp. Wao walikuja na staili ya b-boy, yani b-boy. Ndio maana watu wengi walikuwa hawajaiona kambini, ndio wakaamua washobokee hivyo sana. Kwa maana sisi tumeshazoeleka sana piano piano piano. Kwa hiyo wakaona wao wanaweka watu kama wao kwenye mziki ili kuboresha zaidi.
Labda kwa upande wako wewe umeona sababu ni nini haswa mpaka imesababisha nyie mnabaki nyuma na wale ambao labda wamekuja nyuma na wanaenda mbele?
Ya, kwenye sababu hizo ni ya kwamba naweza nikachukua hatua moja tu, kwa kuwa sisi ni watu ambao kwenye kazi yetu tunataka tuionyeshe kwenye hela. Hatuwezi tukafanya kazi bila hela. Lakini wao huwa hata kama tukiwa tunaenda tukipewa hizo issue pamoja, sisi tunaweza tukakataa tu tukadharau hela, lakini wao ni watu ambao wadharau hela. Ikiwa kwa bure wanaonyesha kipaji chao, ikiwa yani ni kila kitu ambacho wanakifanya kwa bure, unaona. Lakini sisi ni watu ambao watu tunafanya kazi yetu, tunaonyesha kipaji kupitia hela. Yani bila hela kabisa watu hawezi wakaona kipaji chetu. Ya, yani
Kwa hiyo bila Wasafi Dance kambini dance hakuna.
Wasafi Dance tunapiga dance. Wasafi Dance tunapiga dance vizuri sana, lakini kazi zetu zote zinaonekana, lakini hazionekani kivivi. Hapana, maana ni watu ambao sisi tunafanya kazi na malengo. Ya.
Labda kazi zenu zinaonekanaje sasa? Labda mtu akitaka kutambua hii ni dance ambayo imefanyika na watu wa Wasafi Dance, labda inaonekanaje kwa muonekano upi?
Unaingia mtandaoni. Unaingia mtandaoni unaandika Wasafi Dance of Camp, utaona kazi yetu vizuri sana. Yeah.
Kule ndo mnaposti mambo yenu sana.
Ndio, tunaposti YouTube, tunaposti TikTok. Yani mambo kama hayo.
Labda wewe ukijichukulia hapa kwetu kambini Nyarugusu kuna makundi mangapi ya dance?
Yanayo ya dance ni 7. Kundi ni 7 ya
Kati ya hizo kundi 7, tukiachana na Wasafi Dance, unakubali kundi gani na kundi gani?
Superstar Dancer. Ndio watu ambao nawakubali, sina mwingine kabisa.
Una mwingine?
Kiasi kwamba yeye asipokuwepo na zidi kujiamini kwamba mimi nipo juu yao wote. Yeah.
Hivi kama ninavyoelewa mambo ambayo yanafanyika sana hapa kwetu Nyarugusu kutokana na masuala ya densa, labda kuna zile ambazo kunatokea sherehe mmealikwa madensa wengi ambao mnakwenda kukutana pale, ni densa, yani dancers mpo wengi na makundi ni mengi pale. Kuna wakina Mbosso, wakina Kaila, wakina nani, wakina nani, labda yale mambo kunaga changamoto ambayo inajitokezaga mkiwa mmekutana nyote.
Changamoto zinajitokezaga, changamoto zinakuwaga nyingi, maana madansa wengi kwanza wao wanatuogopa na madansa wengi wao wapendagi performance zetu, kiasi kwamba wanapoona sisi tunapo perform wao wanajiona wana kiwango cha chini. Yeah, kiasi kwamba wao wanaenda hata kuongea na ma MC wakiongea kwamba eti Wasafi Dance wasiweze kuperform. Unasikia, yani hiyo ni kazi ya kutuogopa, maana kweli si kazi yetu, sio watu tunaiamini sana. Watu tunaangalia tunaona hao wana vipaji vidogo sana, na tunapoona kazi yao wanapo perform mbele yetu sisi, watu wanajua chana sisi tufaye nini, ni mradi hao tuweze kuwashinda, na hata kama sisi tukianza mbele yao watu wanajua cha tufaye nini, kiasi kwamba hata kama watafanya kazi wao watatufikia. Hicho kitu sio watu nakiona sana. Yani madansa wengi wa kambi wao wapendagi performance zetu sisi. Yani kwa kifupi wao wanatuogopaga, yani kwa kifupi tu. Yeah.
Na labda hivi tu ni kwa karibu, labda tugeukie kwa upande wa CEO. Wewe kama CEO wa kundi na unaona maendeleo ya kundi, na labda kundi unaona maendeleo yake yakoje?
Maendeleo yetu yanaenda poa, maana sisi mara nyingi sana watu jiweki kwenye mambo eti mchiriko, shooting, mpaka uje watutafute. Maana mambo yetu tunaposti sana, kwa maana tunachukulia kazi yetu ya dance kama ni kazi, sio avantire. Wengine wanachukulia kama ni ustaa, tukule zetu mademu, tafute zetu hela, ikifika muda fulani tuache. Sisi tunachukulia kama kazi, kama kazi nyingine tu.
Kwa labda wewe toka umeanza kazi ya udensa na mpaka sasa ni kitu gani ambacho umejipatia kusema hichi nimejiokotea kutokana na masuala yangu ya densa na hiki ndo kimesababisha mimi nimefanya hichi na kitu fulani ni kazi yangu ya udensa?
Kwenye kazi yangu ya udensa labda naweza sema nimepata, maana sasa hivi kazi ya udensa ndio inanivisha na nilisha na inaniweka hapa camp. Kwa sasa hivi, ila kusema eti sijapata vitu vikubwa sana, maana bado napata hizi hela ndogo ndogo tu za kujipatia riziki.
Labda ni neno gani ambalo unaweza ukawaachia mashabiki zako, au labda ni neno gani ambalo unaweza ukawashauri madensa wenzako ambao wanakufuatilia kupitia channel yetu ya Moz Public TV?
Naweza nikawachia neno la kuambia tunawapenda sana na wazidi kutufuatilia na wasikose kulike channel hii na kuposti. Kwa hiyo ndio neno ambalo naweza nikawaachia kwa siku ya leo.
Okay, asante. Labda tu ndugu yangu, kwa upande wako wewe, eti ni densa yupi ambaye unamkubali ukiachana na wewe kati ya Kaila na Mbosso?
Katika madarasa mimi nawakubali Mkamba.
Kati ya Kaila na Mbosso, najua unawakubali wengi, lakini nimeuliza kati ya Kaila na Mbosso ni densa gani ambaye unamkubali wewe?
Namkubali Mbosso.
Kwa nini Mbosso sio Kaila?
Namkubali Mbosso tu, ana style ambazo huwa zinanivutia mimi.
Labda ni kitu gani ambacho unachokiona wewe kwa Mbosso kipo, kwa Kaila hakipo?
Mimi wanafurahia tu na kiuno chake tu anavyochezesha kiuno. Ni style ambayo mimi wanaikubali. Hata Kaya pia huwa achezesha kiuno, lakini waga sipendei style zake tu. Ya, lakini Mbosso ndo waga namkubali yani kwa kifupi.
Kwa unatokea kumkubali Mbosso kuliko Kaila.
Ndio.
Kwa hiyo ukiomba collab na Mbosso huwa unajisikiaje?
Wanajisikia tu faraja tu vizuri tu, unajisikia amani yani, maana ni mtu kwanza ambaye nampenda. Ya, yani wanapenda kolabo yake sana sana tu.
Labda kati ya wewe na Mbosso nani anaweza?
Mimi ndo naweza kumshinda.
Wewe unamshinda Mbosso?
Ya, mimi namshinda.
Okay, labda una neno gani la kuwashauri ndugu zako ambao wanakufuatilia kupitia channel yetu ya Moz Public TV na marafiki zako na mafansi zako ambao wanakufuatilia kwenye channel yako ya Wasafi Dancer, TikTok, WhatsApp na sehemu zote zile ambazo labda kila kanda ya dunia ambao wanakufuatilia?
Mimi nawapa tu hongera, nawapa hongera sana, wazidi kunifuatilia, maana mahali ambapo sisi tunatoka na ambapo tunaelekea mimi ndo napafahamu.
Ndio.
Ya, so wao msaada wao tu ni wao tu kunifuatilia, wazidi kuposti channel zangu vizuri. Ya, wasiwe wanaposti mambo mabaya mahali ambapo nipo. Na kuhusu mashabiki, mimi ningeliwapa tu hongera, sina cha kuwapa, lakini shukurani yangu tu inatosha hiyo.
Okay, asante sana.
Yeah, nashukuru.
Okay, mabibi na mabwana, mlikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama mwanzo wa kipindi na mpaka sasa tumefikia mwisho wa kipindi. Kwa ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama, Oji Juma, camera director Kenny. Asante kwa kuchagua Moz Public TV.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.